Katika episodi hii ningependa tuweze tukaona more zaidi kuhusu connection na Wi-Fi connection na internet yako ulio connect. Kabla sasa ujao ukiwa unatumia internet yako labda kufanya vitu kadhaa, ningependa pia kuwaonesha vitu mbalimbali ambavyo ni vizuri kwenda kuvijua unapokuwa umeconnect Wi-Fi yako katika PC yako. Sasa unaweza ka right click kwenye Wi-Fi ukabonyeza go to setting au ukafungua setting kawaida kisha ukaenda kwenye network and connection. Sasa inapofungua kama hivi, kuna vitu mbalimbali hapa ningependa tuvijue. Cha kwanza, unaweza kwenda huku juu upande wa kushoto juu ukaenda kubonyeza hii status. Sasa kwenye status tutaenda kuangalia nini? Hapa inaweza kuonyesha internet yako ilivyo, kama internet yako iko fast, kama internet yako iko slow. Sasa kitu cha kwanza unaweza kaenda hapo kwenye data usage. Kama unavyoona kwanza kwa the last 30 days nimetumia 1.56 GB, inaonyesha kwamba sija connect sana Wi-Fi kwenye PC yangu. Sasa kama unavyoona hapa itakuonyesha zile apps zote ambazo zinatumia MBs na zinatumia internet kila wakati ukiconnect. Na kitu cha kwanza hapa ni system yenyewe, mambo ya updates, na ndo kama unavyoona hapa nimetumia sana, imefika kwenye Microsoft Edge na vitu vingine. Na hapo unaweza choose ni mtandao gani ambao unataka uoneshe overview ya data ambazo umezitumia. Na ukienda ukabonyeza hapa ukaenda ku enter limit, unaweza ukaandika labda kwa one time au one month unatakiwa utumie data kiasi gani. Kama ni GB, labda nataka nitumie GB 2 tu, na zitakapofika hizo GB 2 tu hapa itaenda kulimit kile ambacho ile data zinazoingia. Kwa hiyo ukizifikisha zile limit kama umeset kama katika simu tunayofanya, itaenda kulimit na itaacha kutumika tena. Lakini ukija hapo kwenye properties, hapa itakuwezesha wewe sasa kubadilisha kama network yako iwe katika public au private. Maybe upo katika mambo ya work na vitu vingine, umeconnect na system mbalimbali katika nyumba yako, unataka connection yako iwe private, unaweza kuseti hapo. Lakini kitu kikubwa nilichokuwa nataka kuwaonesha ni hii hapa sehemu iliyoandikwa Metered Connection. Sasa najua kabisa kwamba unapoconnect maybe Wi-Fi, unapo hotspot PC yako, unaweza ukawa na bando lako lisiwe zuri sana na lisiwe enough. Sasa unaposet hii as metered, huu mtandao unaposeti hivi inamaanisha kwamba PC haitakuwa inachukua MB nyingi sana kufanya vitu vingine ambavyo havina umuhimu wakati huo. Sasa unaposet as metered connection ita save pia hata limit ya data zako na itakuwa nzuri zaidi. Na hapa pia unaweza ukaja uka set mambo ya protocol, uka edit mambo ya IP hivyo na vitu vingine. Kama pia umeconnect na Ethernet, unaweza ukaja hapa ikakuletea zile overview zote. Ukitaka labda uconnect na VPNs katika PC itakuletea hapa. Ukitaka pia kuwasha mobile hotspot, hotspot vitu device zingine itakuletea hapa. Lakini pia kuna mambo ya proxy ambayo tunaweza kuja tukaseti hapa katika video zijazo na kuonyesha namna ya kuseti proxy ili kusudi uwe na privacy katika unapokuwa katika internet. Lakini mpaka kufikia hapa tayari unayo basics na unaweza ukatumia PC yako both offline lakini pia online.